Dakika 90 ambazo zimetamatika katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo mmoja wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, zimeweza kutamatika kwa Simba kuweza kuibuka na mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Sasa tupo hapa kuweza kuangazia tathmini na takwimu za kile ambacho kimetokea dakika 90 katika mchezo huo, lakini kubwa zaidi, kaa nasi mwanzo hadi mwisho uweze kupata na kufahamu zaidi kile ambacho tupo nacho hapa kwa ajili ya mchezo huu ambao wekundu wa Msimbazi mara baada ya kurejea katika ligi kuu akitokea katika kampeni ya ligi ya mabingwa barani Afrika wameanza nacho. Sasa nipo hapa ndani na Ben Kitomisana ambaye ni mchambuzi wangu, nipo naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Beni, dakika 90 za jasho na damu au za moto, dakika 90 muhimu kwa Mecky, dakika 90 muhimu kwa Benchikha, lakini mwisho wa siku zimeamua zimekuwa dakika 90 za aina gani, zenye mafanikio kwa upande upi? Simba anaondoka na alama tatu muhimu katika uwanja huo wa Uhuru. John Raphael Bocco anatokea sabu, anaongezea idadi ya magoli mara baada ya wachezaji wengi akiwemo Onana, watu kama Sadio Kanouté kukosa nafasi nyingi ambazo pengine tungekuwa tumezungumza ushindi wa aina tofauti kidogo. Hebu tuzitazame, ilikuwa ni dakika 90 za aina gani kwa timu zote mbili? Kagera Sugar namna alivyoingia, approach ya mwalimu Mecky Maxime na Benchikha mwenyewe. Zilikuwa ni dakika za aina gani katika uwanja wa Uhuru?
Ni dakika za kimkakati, dakika za kimkakati ambazo nadhani kila mwalimu alikaa kwenye uwanja wa mazoezi kabla ya mechi, akaenda akapitia madhaifu ya mwenzake yako wapi na akayafanyia kazi na akawapa wachezaji maelekezo. Maelekezo yenyewe ndio yaliyotekelezwa uwanjani. Kiufundi ni Simba ambao wenyewe nadhani ni mechi ambayo walifanya homework study yao sana eneo la kulia la winga. Winga zote mbili ni maeneo ambayo Simba mipira mingi sana ukiutazama kiufundi ilikuwa inatokea. Lakini walivyoona option sasa ya winga inawezekana, wakaanza kupitia hata mipira ya katikati, wakaona ni kile kitu ambacho kinawezekana. Na ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa na wigo mpana wa kufanya hivyo kulingana na mpango kazi wa Kagera Sugar ulikuwa na waruhusu kucheza hivyo. System ya Kagera Sugar ilikuwa inaruhusu kucheza hivyo. 4-4-2 ambao walianza nayo Kagera Sugar iliwapelekea Simba kujiachia. Ni 4-4-2 ambayo nadhani Kagera Sugar amecheza ni defensive sana, sio offensive. Walicheza ni defensive sana, wakajikuta wanacheza defensive sana, wanaachia nafasi. Wanaachia nafasi wapi? Eneo la katikati walikuwa na kabia chini. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona katikati mtu kama Sadio Kanouté alikuwa na uwezo mkubwa wa kurotate eneo kubwa, eneo la mbele, eneo la nyuma. Yeye akarudi akafanyaje? Akafanya anachokitaka. Na bahati mbaya au bahati nzuri sana, baada ya Benchikha kuona hilo la Kanouté kusogea juu na katikati akaacha, akabaki Ngoma na Mzamiru, hakutokuwa na shida yoyote, akaamua sasa moja kwa moja Kanouté asogee eneo la juu kwenda kuongeza nini pressure ya mashambulizi, wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Walikuwa wanafanya rotation, anaenda Mzamiru, anaenda Kanouté. Maana yake ni kwamba alikuwa ameshawin eneo la katikati. Mtu ambaye alikuwa yuko chini kwa upande wa mabeki alikuwa ni Ngoma peke yake, ni Fabrice Ngoma peke yake, lakini wengine walikuwa wanapeana rotation. Kuna muda utamuona Mzamiru amesogea juu, Kanouté yuko chini. Na kuna muda utamuona Kanouté yuko juu, Mzamiru yuko chini kwa ajili ya kuja kuziba eneo la katikati ambalo leo alianza Ali Mashaka, alianza yule bwana mdogo Hija Shamte, akaanza na Cleophas nani yule Mkandara.
Mkandara.
Umeona? Sasa kwa aina ya viungo watatu ambao walianza leo, viungo ambao walikuwa na kaliba kukaba asilimia kubwa alikuwa ni Ali Mashaka na bwana mdogo Hija Shamte ambaye unaweza kusema
ambaye hakucheza dakika zote 90. Ali Mashaka.
Ali Mashaka ambaye tunasema kupambana kwake, yani energy yake bado sio ile ya kusema labda anaweza kabato asilimia zote au dakika zote 90 na watu kama Sadio Kanouté ambao tunasema experience yao ishakuwa kubwa, na bwana mdogo amepandishwa kutoka daraja, kutoka timu ya vijana tu ni msimu uliopita alikuwa na timu ya vijana akicheza hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kwenda kubato na watu kama kina Fabrice Luamba Ngoma ambao tunasema experience yao ishakuwa kubwa, wanaweza akashindana naye kinguvu au kiakili au kimbinu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Kagera Sugar eneo ambalo walifanya makosa mengi sana ni eneo lao la kukaba la katikati. Ndio maana ulikuwa unaona ilikuwa ni rahisi sana kufikiwa kwa wakati.
Hebu tutazame namna magoli ya Simba yalivyopatikana, Beni. Ukiangalia goli la kwanza dakika za jioni tulikuwa tunaelekea kipindi cha kwanza, linapatikana mkwaju wa penalty. Lakini ukiangalia magoli mawili mengine yaliyopatikana kukamilisha ushindi wa magoli matatu dakika za jioni pia katika kipindi cha pili, dakika 80 na kitu huko 90, dakika za nyongeza, watu wanaandika magoli, wanascore magoli mawili kukamilisha idadi ya magoli matatu ambayo tumeshuhudia katika mchezo wa leo. Mbali na aina ambayo umeitaja wachezaji wa Kagera Sugar, wapi waliteleza, Beni? Ukiangalia aina ya magoli ambayo wamefungwa dakika za mwisho kwa kila kipindi. Goli la kwanza dakika ya mwisho kipindi cha kwanza, magoli mengine mawili ya kutamatisha ushindi dakika za mwisho. Wapi Kagera Sugar walijisahau au pengine waliteleza na kuweza kusababisha dhoruba hii kuwakuta dakika za mwisho?
Walipojisahau cha kwanza ni Kagera Sugar kuwa na tuseme ule mfumo rasmi wa kukaba. Tunakwenda kucheza na Simba, tunaenda kukaba kwa njia ipi? Zone marking au tunakwenda kukaba man to man marking au tunakwenda kukaba kwa apply njia zote? Hiyo ndio Kagera Sugar walikuwepo hawana kiufupi. Sasa ukikosa mfumo sahihi ama ukikosa falsafa sahihi ya kwenda kubishana na Simba, ujue kuna mawili. Kuna kufungwa kutokana na uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja au kuna kufungwa kutokana na kimbinu kwamba hawa wanacheza wanakaba kwenye zone marking. Sisi tunafanyaje? Sisi twende tukifanyaje? Twende tu pressurize kwa kwenda tukiwa tunamiliki nini, tuna possess. Twende tuka possess tuone itakuwaje. Kama wanakaba man to man marking, sisi twende na zile tunasema short pass, mtu anaenda anapiga anaenda mpaka eneo la mpinzani.
Pasi fupi fupi zile.
Sasa Simba alikuwa na wigo mpana wa kucheza wanavyotaka. Kuna muda ulikuwa unaona wanatumia mpira mirefu upande wa mawinga wakafanikiwa. Nadhani ilikuwa ni goli la pili lile walifanikiwa baada ya kuapply hicho kitu. Wakaenda goli la tatu, nikasema hebu tujaribu kuwa pressurize. Kagera Sugar kaingia kwenye mfumo wakakaba, wakabadilika sasa. Wakatoka kwenye ile zone marking wakakaba man to man marking, ikaja ikawaletea shida. Hata goli la tatu linafungwa ni nadhani Deus Bukenya baada ya kutoa ile pasi ni baada ya kuona kashasogelewa na wachezaji wa Simba zaidi ya watatu, akapiga pasi kurudi kwa Chalamanda ili irudi waanzishe mashambulizi, na bahati mbaya pressure ikawa ni kubwa. Ukiona hata aina ya mpira uliopigwa sio mpira ambao huwezi ukategemea kwenye mazingira ya kawaida kwamba beki anaweza akacheza mpira ule kwa wenye kasi ya aina ile. Kwa hiyo Kagera Sugar wao cha kwanza eneo lao la juu la katikati lilikuwa ndo changamoto. Hakukuwa na mtu sahihi wa kukaba pale ambapo palistahili kukaba. Hapakuwa na mtu ambaye wa kudrive mashambulizi pale wanapohitaji kufanyaje kushambulia. Alikuwepo Cleophas Mkandala, na yeye alikuwa unaona hakuwa na zile accurate pass muda mrefu, anapiga pasi inaishia kwenye nanilia watu, miguu ya mabeki wa Simba, anarudi tena kuja kufanya kazi nyingine ya kutafuta ule mpira au peleke tena mbele. Kwa hiyo Kagera Sugar wao kimbinu leo walikuwa wako hovyo kiukweli kwa kiasi kikubwa, yani mchezo mechi nzima.
Okay. Kwa namna ambavyo Simba walicheza, aina ya wachezaji waliokuwepo nao, lakini pia mwalimu Benchikha mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC Premier, unaiona safari yake ipoje, Beni, kuelekea michezo inayokuja? Kwa sababu ukiangalia yani ana kazi kiasi gani, kazi gani ya kufanya, ukiangalia ni kama bado ana struggle kutafuta kikosi. Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza wanatolewa, wanafanya mabadiliko ya mara kwa mara. Hii inamtengenezea nini Beni kuelekea michezo ijayo? Kwa sababu ni kama bado Simba ile tulioizoea. Sasa hivi
Mechi ijayo Simba anacheza na
tungekuwa tunazungumza magoli matano mangapi kulingana na chance ambazo wamezitengeneza.
Mechi ijayo Simba anacheza na Wydad, baadaye anakwenda kucheza na Mashujaa.
Ya Wydad, CAF, then ya Mashujaa wanakutana.
Ni Simba sio kwamba Simba ameshinda hawakuwa na makosa. Wenyewe walikuwa na makosa yao binafsi.
Ni vile alikosa challenge, aina ya wachezaji ambao
Ni vile walikosa challenge sahihi kwa wakati sahihi na kwa wakati ambao wanafanya mistake. Mistake ya kwanza Simba ambao walikuwa wanaifanya, mabeki wao walikuwa wanajisahau sana. Inonga kuna wakati unaona anasogea mpaka eneo ambalo unakuta mtu ambaye anatakiwa stand kwenye lile eneo ni Ngoma, lakini yeye naona unakuta akasogea kwenye lile eneo pale. Mtu ambaye leo kidogo amejitahidi kucheza kwenye eneo lake sahihi ni Che Malone basi mimi ndo niliona ambaye amejitahidi sana, lakini Kapombe na yeye
Ambaye alikuwa akimzuia sana yule mshambuliaji Anwar Jabiri mara nyingi.
ya Anwar Jabiri ya jitahidi sana kustendi kwenye nafasi yake, lakini tukiachana na hiyo turudi hata kwenye upande wa fullback leo Mohamed Hussein Zimbwe na Kapombe walikuwa wanasogea juu sana kwa kiasi kikubwa. Sasa ukikutana na timu ambayo kimbinu imekuja kwa mpira ku count, Unaweza kujikuta yani wewe unashambulia muda mrefu lakini matokeo mazuri yako upande wako.
Unaumia.
Simuona?
Maanake unaweza kujikuta timu yako inamiliki sana, mwisho wa siku pointi tatu zinaenda upande mwingine.
Zinaenda upande mwingine. Kwa hiyo shida Simba kwa mujibu wa swali lako kwamba shida iko wapi, labda kitu gani ambacho amekiobserve Benchikha, ni cha kwanza kwenda homework ambayo yuko nayo hivi sasa.
Yaani ana homework gani ya kufanya mpaka sasa hivi kulingana na aina ya uchezaji?
Homework ambayo yuko nayo hivi sasa ni kwenda kutengeneza eneo la ushambuliaji. Simba amekosa nafasi nyingi sana. Right wangekuwa wako makini leo Kagera Sugar wangestahili kufungwa zaidi hata goli 6. Ila kiufupi Simba leo wamekosa nafasi nyingi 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 ambazo ni clear chance. Kanuti kakosa zaidi ya nafasi 5 peke yake. Unakuja unamchukua alikuwa na uhakika kwa sababu tayari Kagera Sugar alikuwa ameshakubali liwalo na liwa, shakubali kushambuliwa muda wote, maisha mengine yaendelee.
Maana yake angekuwa na hat-trick, alikuwa na uhakika fulani hivi wa kutengeneza hat-trick katika mchezo wa leo. Okay. Goli, hebu tugeukie goli la John Raphael Bocco dakika za mwisho akitokea sabu, wanasema super sabu. Lina maana gani kwake Beni kulinganisha ni mchezaji ambaye ni kama ni haaminiwi kuanzia kwa mashabiki, lakini pia hata technical bench anapata nafasi dakika za mwisho na anafunga goli. Lina maana gani goli alilofunga? Pengine linaweza likawa na manufaa gani kwake mbali na kwenye timu?
Mimi nadhani ni goli ambalo lina kwa upande wake kama mchezaji linakwenda kuamsha morali kwamba ninayo nafasi, japokuwa nafasi yangu ishaanza kuonekana ni finyu, lakini ninayo nafasi ya kwenda kupambana vizuri eneo la katikati, eneo la kushambulia endapo nikipewa nafasi. Sawa, mimi ni captain, lakini kuna kitu cha ziada hata kama umri wangu umesogea, yes, no case, inabidi na mimi nionyeshe kitu cha ziada.
Okay.
Lakini cha pili ni goli lilikuwa ni kama surprise goal, ilikuwa goli ambalo lilitegemewa kwamba linaweza likafungwa.
Makosa ya ulinzi yamefanyika.
Ya makosa ya kiulinzi limefanyika, kachukua advantage.
Na nafikiri ndio magoli ambayo yanafungwa na mastriker.
Na ya na hicho ndicho
Na ukiangalia John Raphael Bocco ni striker.
Na hicho ndicho kitu tunachosema kwamba unapocheza na Simba kuna vitu viwili, kuna wachezaji wanatembea na matokeo, alafu kuna matokeo ya timu. Kwa hiyo unapocheza na Simba au Yanga, hakikisha upunguze zile mistake ambazo sio za muhimu, individual mistake au team mistake kwa pamoja, ile kukosa ile organization ya timu zote na nili wala watu ambao mnacheza eneo la kujilinda au eneo la kushambulia au eneo la katikati, mkikosa hicho kitu kwa timu kubwa unaadhibiwa kirahisi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa mujibu wa goli lako la John Bocco, mimi binafsi litamwamsha pengine kama kuna kitu, kama kuna wakati alikuwa ameshalala kwamba mimi ndo bye bye, anaweza akaamka kwa sababu ataenda kuzungumza vizuri kwenye mitandao ya nini ya kijamii, na yeye anaona, lakini hata kwenye media ataenda kuzungumza vizuri, magazeti atamwandika vizuri, na yeye ataona kwamba bado kumbe ana kitu cha ziada cha kuendelea kuibeba Simba.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi ndo mtazamo wangu kwa goli la Bocco.
Sawa, tukiwa tunafika tamati, hebu tuangazie ushindi kwa ujumla wa magoli matatu wa Simba ambao umeupata hii leo dhidi ya Kagera Sugar. Hebu baada ya mchezo kumalizika, wadau wakawa wanazungumza, basi tumetoa lile goli moja ambalo wanasema sio. Hivi ni kweli kwamba lisingekuwa lile goli kupatikana dakika za vile, pengine mchezo tungeshuhudia kumalizika na magoli matatu, Ben?
Inategemeana sasa, pengine ile goli lingekuwa, angekosa lile goli wakapata goli jingine tofauti na lile. Kwa hiyo hayo leo mazungumzo mimi nasema ni mtazamo wa kila mtu. Unajua kila mtu ana opinion yake, ukimchukua bana zungumza kile ulichokiona atakwambia anavyojisikia. Si umeona? Kwa hiyo kusema sijui goli lingebaki lile lile ni mtazamo wa mtu anavyoona. Hata kama wewe ukikuuliza naona mtazamo wako, mimi ukiniuliza na mimi na mtazamo wangu, lakini tukirudi kwenye kiufundi, ule ni mpango kazi wa mwalimu Benchikha ambao alikuja nao, na Kagera Sugar na wenyewe walikuwa na mpango kazi wao waliokuja nao. Kwa hiyo kiufundi nadhani ni goli ambalo lilikuwa litakiwa liwepo ili Simba apate point, na nafasi ilitokea ikatumika.
Na kwa ushindi wa leo pengine tuseme kwamba una chochote cha kuongeza kuelekea mchezo unaofuata mbele?
Ya, una chochote, una boost morali na una boost mwalimu. Kwanza unamsaidia mwalimu kuona ni wapi anahitaji kwenda kufanya marekebisho. Sasa Simba ambao wana mechi watakwenda kurekebisha kwa sababu wana mchezo unaofuata dhidi ya Azam wakiwa uwanja wao nyumbani. Wana mechi kama 5 wanacheza nyumbani Kagera Sugar.
Okay.
Kwa hiyo itawaboost kwa upande wao Kagera Sugar, lakini vile vile Simba mwalimu atatumia, kwa sababu ni mwalimu mpya, bado kuna vitu vipi anaendelea kujifunza na kuvitengeneza kwenye timu. Ni kitu kizuri kwa mchezo wake.
Okay, sawa. Naam, ulikuwa na uchambuzi konki hapa kutoka katika maeneo haya ya studio zetu ambapo nilikuwa na Master Ben ambaye napenda kumuita hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anakumwagia nondo.
Na kuweza kusikiliza pia na kufahamu zaidi kile ambacho kimejiri na kile ambacho kitaenda kutokea katika michezo ambayo inakuwa inafuata. Sasa mpaka sasa hivi si tuseme hatuna la ziada. Ulikuwa nami Kadebo Mashaka ambaye nilikuwa nahodha wa kipindi hiki. Benedict Misana alikuwa ni mchambuzi wangu humu ndani, lakini mtu aliyesababisha tuonekane katika usmart na katika picha iliyo bora zaidi ni Goodluck Mwete. Nikukumbushe kwamba utakuwa umefanya ramana kutazama video zetu na kusubscribe, lakini pia utakuwa na faida ya kupata ujumbe pindi tukio lolote linapotokea ulimwenguni.